Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jamii imetakiwa kuacha mara moja tabia ya kuwatenga waraibu wa madawa ya kulevya nchini, kwani inawaondolea kujiamini zaidi katika kipindi hiki ambacho wanatumia tiba ya dawa ya methadone ambayo inatumika kuondoa tatizo. Hayo yamesemwa na afisa ustawi wilaya ya Temeke Bi Anna Mushi wakati akishiriki zoezi la usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke akiwa sambamba na viongozi wengine, madaktari, wasimamizi pamoja na waraibu wa madawa ya kulevya nchini katika kituo cha Temeke hospitali jijini Dar es Salaam.
Kama leo tumeona waweza kupendezesha eneo letu, wamefyeka, wamelima, wamefanya usafi na eneo linaonekana ni safi. Kwa hiyo niko natoa ushauri tu kwa wenzetu kwamba tusiwatenge, tuwe pamoja nao na tushirikiane nao kwamba wanaweza pale wanaposhirikishwa.
Pamoja na tiba tunazotoa pia inatupa mifano ya hai ya watu ambao walikuwa na shida hiyo ya kutumia madawa kulevya, jamii iliwatenga, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba baada ya matibabu wao wakipata matibabu vizuri, wanarudi kwenye jamii, jamii inawapokea, mambo yanaenda vizuri.
Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba tumefanya zoezi letu vizuri na limeenda vizuri, waraibu wenzetu wamefurahia katika hili zoezi. Naona kila mtu unavyoona mwandishi wa habari amefurahi, kwa maana ni kwamba watu wameshiriki kikamilifu kusafisha maeneo yao, maanake ni maeneo yetu ambayo sisi tunapata tiba na mambo mengine yote.
Nimeanza dawa hii na mpaka leo hii unavyoniona, hata nikipita hapo nje huwezi kunijua kama ni mraibu wa madawa ya kulevya. Niangalie jinsi nilivyo personal, niangalie sura yangu, inadhihirisha tu kwamba tayari uponaji upo.
Tuendelee na Kurasa. Kukosekana kwa taarifa sahihi juu ya fursa za mikopo kwa vijana bado ni tatizo ambalo linatajwa kuchangia vijana wengi kushindwa kupata mikopo kwa wakati, hali inayosababisha baadhi yao kukosa fursa za kujiamini. Akizungumza na waandishi wa habari katika ufunguzi wa maonyesho ya wanataaluma wa Kristo jijini Arusha, paroko wa parokia ya Roho Mtakatifu Paul Raia amebainisha kuwa vijana wanapungukiwa maarifa ya mawazo ya ujasiriamali pamoja na taarifa za kupata fedha, hali inayosababisha kundi hilo kuwa nyuma kiuchumi.
Sisi kama mapadi tumetangaza kwenye parokia zetu kuhusu vijana. Nadhani changamoto kubwa imekuwa ili uweze kupewa hizi hela, lazima ulete wazo, lazima ulitetee, lazima uonyeshe namna gani utalifanikisha. Sasa nadhani hapa ndipo CPT wanapoingia.
Vijana tunazingatia kundi la vijana kwa sababu vijana ndio tunaowategemea, ndio upcoming professionals. So wakiwezeshwa wale kwa mwongozo wa sisi ambao tumetangulia, basi tuna imani kabisa watapata afya, familia zinapata afya, taifa litapata afya.
Ombi langu kwenu ni Wakristo tupokee na tukubali kujiunga katika hizi taaluma mbalimbali na tutengeneze hizi basic groups. Kama ni walimu, walimu wawe na basic group ya walimu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda eneo la Temeke Mikorosini wameuomba uongozi wa eneo hilo kuangalia njia sahihi ya kukaa na kuzungumza nao ili waweze kutatua changamoto zinazotokeza katika mtaa huo. Huku akizungumza na Kurasa, madereva wa bodaboda wamesema kuwa kitendo cha viongozi wa eneo hilo kuhusisha na tuhuma za wizi sio sahihi na imekuwa ikiwaumiza kwa kuwa wao wameamua kujiajiri ili kujikwamua kimaisha.
Kwa sababu kunyanyasika, kusema kunyanyasika, diwani anatumia mabavu. Na sisi vijana wake tunaweza kumsikiliza kwa wakati wowote, akituita tunaweza kumsikiliza. Kama hivi anakuja kutufanyia, anatupiga marungu na maskari, umeshaona eh? Na sisi hapa tunao riziki tunaipatia hapa. Japokuwa hao wanakaba, sisi sio wakabaji, sisi ni watu waungwana. Wezi wanajulikana, wachukuliwa askari wakafuata kwa mama zao.
Tumejitolea kufanya kazi ya bodaboda, alafu unavyotuambia tusipaki hapa tutafute mgundo wa kupaki, na kwa mnatuchanganya. Kwa ajili ni riziki tunapata hapa kwa kila siku, usiku na mchana. Kwa unavyosema vibanda hapa vitolewe, bodaboda wasipaki, inakuwa sio kweli.
Dukuduku langu mimi, mtazamo sio sahihi wa kutufukuza vijana njia panda kwa kutupa muda wa kufanya kazi kama hivi. Kibanda kile pale kile cha yule kijana wamekidondosha. Ili ushirikiano akamate watu wake ambao wanasema wamekaribishwa kwa kufanya uhalifu, waondolewe, tuendelee na kazi zetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote Walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.